Hawa wauaji wenye waliua Jirongo, ladies and gentlemen, walikuwa wamejipanga, walikuwa hii ni mchoro walikuwa wamechora vizuri, kwa sababu inasemekana climax yenye na ambayo iliweza kuchota Jirongo, hiyo climax ilikuwa imebeba Waluya chungu nzima, ilikuwa imebeba Waluya 65. Lakini tangu Jirongo auawe na wakati hiyo gari ama hiyo basi ilisimama kabla waite basi ingine, kwa sababu basi yenye ilitoa wale Waluya pale ni ingine tofauti, unaona, ni ingine tofauti. So ni lazima wale Waluya kungekuwa na mtu mmoja mwenye angetambua Jirongo, kwa sababu Jirongo sio ati alibondwa na ile basi akaisha kabisa completely, hapana. Jirongo sasa hivi tumeweza kumuona kwa jeneza. Huyo jamaa akai ni kama alicrashiwa na hiyo Mercedes yake. Huyo jamaa ako intact kabisa, ako intact kabisa, unaona. So wanauliza wale Waluya wenye walikuwa kwa hiyo basi yenye ilifanya accident waliendanga wapi? Mbona watu wa Probox wajitokeze na ili hali Waluya wanataka justice kwa mtoto wao, na ili hali hawataki kukuja kusema ni nini kilifanyikia Jirongo. Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Alright, ladies and gentlemen, hii ni simulizi ya kifo cha Cyrus Jirongo guys. Sasa hivi Cyrus Jirongo mwili wake ushatolewa Nairobi ukapelekwa hadi nyumbani kwake huko Lugari, mahali ambapo ataweza kuzikwa kesho. Lakini ladies and gentlemen, kabla ya huyu jamaa azikwe, ladies and gentlemen, ningependa kuwafahamisha ya kwamba ukweli umejulikana kwamba Cyrus Jirongo aliweza kuuliwa, unaona. Na hii video nimeifanya ndio ili guys wale mkuweza kuelewa jinsi ambavyo Cyrus Jirongo aliweza kuuliwa, mtajua baada ya kumalizia hii video, unaona. So kitu cha kwanza ladies and gentlemen, tumeweza kuona siku ya leo guys, tumeweza kuona ile basi yenye iligonga gari ya Cyrus Jirongo mahali imepakiwa imeweza kuwasha taa, unaona. Hiyo ni ishara kwamba hiyo tochi yenye Watiriki wana plan kuzika nayo Cyrus Jirongo ikiwa inawaka, inamaanisha wakati hiyo tochi itaisha betri izime, wale wauaji wenye waliua Cyrus Jirongo pia wao mahali watakuwa, kama hawatakuwa wenda wazimu, pia wao watakufa. Ladies and gentlemen, mtu wa kwanza tumeweza kuona ameweza kushtuka ni Moses Wetangula. Moses Wetangula ndio alikuwa na Cyrus Jirongo tarehe 12 kabla ya Jirongo kukuwa kidnapped na kuenda kuuliwa, na kisha hiyo gari yake wakatuma basi yenye ilikuwa empty, basi yenye ilikuwa inaendeshwa na dereva kwa jina Tyrus mwenye baadaye tulikuja kujua kumbe alikuwa dereva gushi, hakukuwa dereva halali, kwa sababu hata madereva wote wa hizo basi za Climax, ladies and gentlemen, hawamjui. Unaona, madereva wote wanakuanga na simu za smartphone na wanakuanga kwa WhatsApp group moja, hawamjui. So guys, hiyo siku ndio tuliweza kujua ya kwamba guys, kumbe Jirongo aliuliwa na ile Probox yenye ilimuua, ladies and gentlemen, ama wale watu wenye walikuwa wamebebwa na hiyo Probox guys, hiyo Probox yenye iliingia kwa petrol station ya mafuta pale hivyo kwa Delta petrol station, hiyo Probox, kumbe wenye walikuwa kwa hiyo Probox ndio wenye walimuua Cyrus Jirongo. Na pia Mercedes yenye ilikuwa na Cyrus Jirongo ndani, ama yenye ilikuwa ya Cyrus Jirongo, pande ya co-driver kulikuwa na mtu kwa hiyo kiti guys, kulikuwa na mtu kwa hiyo kiti, mtu mwenye, ladies and gentlemen, hakupatikana kwa scene. Unaona, kama hiyo gari ilikuwa na watu wawili, tunafaa kujua mtu wa pili alikuwa ni nani, unaona, na hako wapi, unaona, kwa sababu CCTV haiwezi ikadanganya, unaona. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen, cause guys, baada ya sisi kuona CCTV ladies and gentlemen, tuliamua kufanya uchunguzi kivyetu na tukagundua ya kwamba ladies and gentlemen, hiyo Probox ilifuata Jirongo Na wakati ilifuata Jirongo ikakuja namna ikazunguka ikakuja ikasimama. By the time inasimama ndio Jirongo naye anafyekwa. Lakini wenye walikuwa na hiyo Probox hawakushtuka, waliendelea kufunua bonnet na wakaanza kujifanya ati kuna kitu wanaangalia, unaona. Na saa hiyo accident imefanyika, na unajua hiyo basi ile speed ilikuwa imekuja nayo, ladies and gentlemen, kulikuwa pale na mlipuko mkubwa sana. Mbona hawaku react? Mbona hawaku react? Sasa hizo ndio maswali watu wanajiuliza na wanasema kama kwa kweli DCI wanasema ya kwamba washafanya uchunguzi na wakagundua ya kwamba hiyo gari ilikuwa ya MCA wa Keringet huko Kuresoi. Ati huyo MCA ati gari yake ilitumika kuendea mtu kwa airport ya JKIA, alikuwa ametoka ng'ambo. So wakatoka Nairobi wakakuja hiyo usiku, wakaamua kusimama kwa petrol station. So tunauliza, kama walisimama kwa petrol station, mbona hawakukunywa mafuta? So ati wanasema ati ni wao walikuwa na hiyo Probox na walisimama mahali pale kuangalia engine kama iko na maji. Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, hata mtoto mdogo guys hawezi akakubali uongo kama hiyo, ladies and gentlemen. Kama hao watu walikuja wakadanganya hivyo, wanafaa kuchunguzwa, wanafaa kuchunguzwa kwa sababu mwenye alikuwa anaambia Wakenya huyo mwenye hiyo Probox ni MCA, alikuwa mkubwa wa DCI, alikuwa DCI director kwa jina Muhammad Amin. Oh my God, Muhammad Amin. Unaona? Lakini guys, mimi kama Jackson nili make sure guys, nimeenda moja kwa moja hadi mahali scene ilifanyika. Nikaenda nikataka kuangalia hiyo barabara vizuri, kwa sababu mimi last nilipotumia hiyo barabara niliwacha guys, unapotoka katika mteremko wa Kinungi, hapo mwisho wa hiyo mteremko kuna kuanga na bumps mbili, unaona. Na ukimaliza bump ya pili, ladies and gentlemen, hapa pande ya right guys kuna kuanga na petrol station ya Shell, unaona. Alafu hapo mbele kidogo sasa ni hii petroli yenye na ambayo hiyo gari Mercedes iliingia pamoja na Probox. Hiyo petroli kitambo ilikuwa inaitwa Sahara, lakini sasa hivi tunaambiwa ya kwamba ilibadilishwa jina, inajiita Delta, unaona. Sasa unapotoka kwa bump unaona kabisa kabisa Delta iko hapo mbele, unaona, si mbali, unaona. So hiyo area ukiangalia guys, na ukiangalia hata entrance ya kutoka, unaona, ama exit ya kutoka na ya entrance ya kuingia, ukiangalia ako ka distance wakati hiyo basi ilikuja na ikafieka hiyo gari ya Cyrus Jirongo guys, inakuonyesha kabisa kabisa, ladies and gentlemen, hiyo gari ilikuwa inaendeshwa na mtu mwingine, unaona. Kwa sababu mwili wa Cyrus Jirongo sasa hivi uko nyumbani, watu wameuview, watu wameuview, na hiyo mwili haikai ni kama ilitoka kwa gari yenye imekrashiwa na accident. Kwani hakukatakatwa? Kwani hakuumizwa? Haje uso iko intact wakati mbele yote iliisha? Guys, ni nini hatuambiwi? Hata vioo kwani hazikumkatakata? Sisi tunaona ni kama hiyo Probox ndio ilikuwa imebeba mwili wa Jirongo akiwa ameuliwa, alafu hiyo gari ikawa inaendeshwa na watu wenye waliendesha gari wakafika pale kwa giza wakawacha gari, na kwa hiyo gari ya Probox kuna mwenye alikuwa na communicate na dereva wa basi akaiambia kanyaga mafuta yote kuja kama umecrash hiyo Mercedes, ladies and gentlemen. Alafu Probox ikaenda sasa baadaye ikaenda ikarusha pale Jirongo akiwa ameuliwa, ndio ionekane ya kwamba alikuwa crushed. Unaona? So guys, hiyo hesabu ukipiga guys haiingiani. Hiyo hesabu haiingiani. Unaona, haiingiani. So guys, Watiriki guys wamemaliza mambo yao ya tamaduni guys. Kumbuka Watiriki walikuwa wametahiri watoto na watoto waliweza kutoka chondoni tarehe 24 Disemba. So Watiriki sasa hivi sasa wamekuja kabisa, wanasema wanataka kutumia uchawi yote mpaka wa make sure wauaji wenye waliua Jirongo wamejulikana. Unaona, wamejulikana.
So hizi stori za Moses Wetangula kuja kuambia Watiriki ya kwamba wasitumie mambo ya culture kushika muizi ati Jirongo alikufa kifo cha kawaida. Hizo story wacha nikuambie, mwenye anazipiga, ladies and gentlemen, hizo ni story za kaya za Abunwasi. Hizo ni story za Abunwasi. Hawataki kusikia. Hao wanataka kufuata Kitiriki. Lazima wauaji wa Jirongo wajulikane. Na kama Moses Wetangula ni muhusika wa wenye waliua Jirongo, lazima aogope, ladies and gentlemen, lazima aogope, kwa sababu let me tell you, Watiriki hata ukiangalia the way walikuwa wanatoa watoto wao chandoni, zile vitu walikuwa wanafanyia hao watoto, wanakunywa busaa, wanaingiza ndani ile inaitwangwaje, ile mkia ya ng'ombe, alafu wanaanza kuchapachapa nayo watoto wakiwapakapaka busaa, alafu wanawatemea mate. Ladies and gentlemen, guys, hiyo inaitwangwa culture, my friend, na hakuna nini wachawi wenye wako juu zaidi ya Watiriki huko Western. I'm telling you, Watiriki ni wachawi. Oh my God, ni wachawi, na wakisema kitu wamesema. So ladies and gentlemen, mliweza kuona mwili wa Cyrus Jirongo iliweza kutolewa Nairobi tarehe 28 hadi Kitale, mahali na ambapo, ladies and gentlemen, Jirongo alikuwa amenunuanga shamba kubwa sana. Unajua kwa Kitale kuna mashamba kubwa sana za mahindi. So Jirongo ako na ranch, ako na kishamba kikubwa sana huko nyumbani kwake, mahali panaitwa daraja maili saba, sorry, panaitwa maili saba. Unaona nyumbani kwake. So wazee wa Tiriki walikuwa wanataka Jirongo aingizwe na backyard. Walikuwa wanataka asiingizwe na gate kwa sababu aliuliwa, wamuingize na backyard. Unaona, ndio atokezee kwa nyumba yake na nyuma, akikuja na mbele. Lakini tuliweza kuona, ladies and gentlemen, Fred Ngumo, unaona, yule mbunge mstaafu pia aliweza kukuja akasimama hapo mbele akaambia wazee, wacheni ujinga. Jirongo ni politician, ni mtu mwenye alikuwa na heshima zake, hawezi akazikwa namna hiyo. Kwani yeye ni mtoto ndiye afanywe hivyo? Hapana, huyu ni politician. Na kama vile mnajua mambo ya siasa, siasa is a dirty game. Unaona, so lazima angezikwa kama politician. Kama kuna mambo ingine ya kitamaduni yenye itafanywa, ifanywe after huyu jamaa ashaingizwa kwa nyumba yake. So aka insist Jirongo aingizwe na gate, akishaingia kwa boma yake aingizwe pia kwa nyumba yake, na entrance ya mbele aende wakishaombea mwili, mwili ikishatolewa pale nje, sasa ndio Watiriki wakuje wafanye hizo tamaduni zao. Lakini Watiriki walisema kama hataingia na nyuma na sisi tunaenda. Akawaambia si muende. So imagine walienda baada ya kuona Fred Ngumo ameweza kuwapuuzilia mbali, unaona. So ladies and gentlemen, hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa huko Kitale, maili saba, mahali ambapo huyo jamaa alikuwa na boma nyingine, unaona. So leo tarehe 29, guys, tumeweza kuona, guys, mwili wake uliweza kutolewa huko Kitale ukaletwa moja kwa moja hadi Lugari, mahali ambapo sasa atazikwa nyumbani kwake, boma yenye inajulikana sasa, mahali sasa wazazi wake walizikwa. Sasa hapo ndio mahali ataweza kuzikwa kando ya wazazi wake. Oh my God, sijui kama mnanipata, ladies and gentlemen, sijui kama mnanipata. So hivyo ndivyo mambo yatakavyokuwa, guys. So tutakuwa tunawaletea hizi habari moja kwa moja kutoka kwa boma ya Cyrus Jirongo huko Lugari. Oh my God, huko Lugari. So mimi kama Jackson, guys, nimesema nikuje hapa, guys, tuweze kuzungumza na nyinyi kwa sababu nimeweza kuona kabisa kabisa, guys, hawa wauaji wenye waliua Jirongo, ladies and gentlemen, walikuwa wamejipanga, walikuwa ini mchoro walikuwa wamechora vizuri, kwa sababu inasemekana climax yenye na ambayo iliweza kuchota Jirongo, hiyo climax ilikuwa imebeba Waluya chungu nzima, ilikuwa imebeba Waluya 65. Lakini tangu Jirongo auawe na wakati hiyo gari ama hiyo basi ilisimama kabla waite basi ingine, kwa sababu basi yenye ilitoa wale Waluya pale ni ingine tofauti, unaona, ni ingine tofauti. So ni lazima wale Waluya kungekuwa na mtu mmoja mwenye angetambua Jirongo, kwa sababu Jirongo sio ati alibondwa na ile basi akaisha kabisa completely. Hapana, Jirongo sasa hivi tumeweza kumuona kwa jeneza. Huyo jamaa akai ni kama alicrashiwa na hiyo Mercedes yake. Huyo jamaa ako intact kabisa, ako intact kabisa. Unaona? So wanauliza wale Waluya wenye walikuwa kwa hiyo basi yenye ilifanya accident waliendanga wapi? Mbona watu wa Probox wajitokeze na ili hali Waluya wanataka justice kwa mtoto wao, na ili hali hawataki kukuja kusema ni nini kilifanyikia Jirongo. So guys, hapo sasa ndio mahali na ambapo tunajua ya kwamba hiyo ilikuwa ni kitu yenye ilikuwa stage managed. Hiyo ni kitu yenye wali stage manage ndio ili ionekane ati ya kwamba Jirongo aliuliwa na basi, lakini ukweli ni kwamba mwenye anajua kuwepo kwa hiyo basi mahali pale hayo masaa ni manager wa hiyo basi ya Climax, kwa sababu hiyo basi ya Climax inasemekana ni basi yenye ilikuanga imeharibikianga huko kwa mabarabara. Mkipitanga kwa hizo barabara za Nairobi to Nakuru, ladies and gentlemen, amkosangi mabasi zenye na ambazo zimenock engine, zimenock gearbox, labda ilipasuka mguu, iko kando ya barabara. So inasemekana hiyo basi ni basi yenye ilikuwa imeharibika kwa muda mrefu. So ni kama wakati ilitengenezwa waliwacha ikuwe pale ikingojanga hii siku ya kuuawa kwa Cyrus Jirongo. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen. Hapa ndio mahali na ambapo sasa mnafaa kufikiria zaidi. Unaona, hapa lazima mfikirie. Unaona, lazima mfikirie. Guys, leo tarehe ngapi? Leo tarehe 29. Kumeweza kukuwa na accident kubwa sana. Kumeweza kukuwa na accident kubwa sana mahali panaitwa Mbaruk Naivasha, pale maeneo ya Gilgil. Hii jamu ilisababishwa na basi ya Climax. Basi ya Climax, ladies and gentlemen, iligonga Nissan nyuma, na hiyo Nissan, ladies and gentlemen, ikaenda ikagonga gari ndogo, na hiyo gari ndogo ikaenda ikagonga trailer. Unaona? Na sasa kukakuwa na jam pale kabla hizo gari zitolewe kwa barabara ziwekwe kando, zilisababisha msongamano mkubwa sana kwa hiyo barabara ya Nairobi Nakuru, ladies and gentlemen. Unaona? So kuna magari pale my friend ziliweza kukaa pale sana kwa sababu mvua yenye ilikuwa inanyesha guys, mvua yenye ilikuwa inanyesha ilikuwa nyingi sana. Unaona? So hakuna vile usaidizi ingeweza kuletwa. Na pia vile vile mnajua kunapokuwa na accident, ladies and gentlemen, kuna kuanga na overlapping ya magari. Unaona? So zile gari zenye zilikuwa zinatoka Nakuru zikikuja upande wa Naivasha, definitely zilikuwa zinaona kuna gari zimepanga tu line na hii barabara ingine haina kitu, so zinaamua hawa ni wajinga, badala watu wa overtake watumie hii barabara yenye inaenda, so wanaanza kufuata hiyo barabara ya kukuja. Unaona, wengine wajinga nao wanafuata hiyo yenye na, so hivyo ndivyo uwanga wana create barabara mbili upande wa kutoka Nairobi. Na pia hivyo hivyo tu venye watu wa kutoka Nairobi wana behave, hivyo hivyo tu ndio watu wa kutoka Nakuru wana behave. Sasa unakuta pande ya kutoka Nakuru kuko na barabara mbili zenye zinakuja, na kutoka Nairobi kuna barabara mbili pia zenye zinafanya nini, zenye zinakuja. Sasa kama barabara mbili zishajaa na paka kando huku kando kwa manyasi kuna gari zingine pia ziko huko. Sasa ni nani atapishwa na ni nani mwenye hatakosa kupishwa? Sasa hapo ndio mahali na ambapo accident wanga ina nini. So inasemekana accident ilisimama pale karibu siku mzima, ladies and gentlemen. Accident yenye ilisababishwa na hiyo basi ya Climax. So kabla basi nyingine itumwe ikuje kuchukua wale abiria wenye walikuwa kwa hiyo basi yenye ilifanya accident, guys, ilichukua muda. Sasa swali ni ile basi yenye ilikujanga kuchukua wale abiria wenye walifanya accident ni gani na wako wapi? Unaona, hiyo hizo ndio maswali zenye Wakenya wanataka majibu, na kama kawaida nyinyi mnajua vizuri kuna possibility basi zenye zinatokanga huko chini wakati wa Disemba huwa zinakuja Nairobi zikiwa empty, kwa sababu hiyo wakati wa Krismasi most of the time unakutanga watu wenye wanatoka chini ni wachache, na kutoka Nairobi gari zinakuanga nauli iko juu. So most of the time unakutanga madereva huwa wanabeba kutoka Nairobi, lakini kutoka chini wanachoma. Unaona, kutoka tu tarehe 10 hadi tarehe 25, unaona wanga wanachoma kutoka chini. Sasa mimi nauliza, ile basi yenye ilikuja kuwachukua wale watu, mbona haikuchukuliwa hata video tuone, ndo ili tujaribu kufuata hii story ya ma DCI.
Ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen, ni uchungu sana hata kwa mzazi. Wewe mpenzi mtazamaji mwenye na ambaye unanitazama mahali popote penye uko, ningependa uweze kuacha maoni yako, uniambie what do you think? Jirongo guys, mnaona kama ata rest in peace kweli? Hata kama alikuwa anapenda wanawake, ilikuwaje wakatumia gari ya Jirongo na baadaye wakakuja wakasema ya kwamba ilikuwa na msichana kwa jina Liz Jackson? Unaona, Liz Jackson alipatikanaje yeye akiwa ndio mwenye gari ya Jirongo? Hizo maswali ladies and gentlemen, sasa hivi kila mtu anataka majibu. Unaona, na mwanamke mwenyewe sijui mbona hajatafutwa, aitwe, aletwe kwa media, aulizwe kama ni ukweli walikuwa wanashare hiyo Mercedes na Jirongo. Up to now hakuna mtu ameita huyo msichana. Na nyinyi mnajua guys, hawa wasichana ma socialite, ladies and gentlemen, uanga wanatumika ku cover up vifo za mapolitician, you know that, ama hawa viongozi wenye wanafanya kazi kwa government. Mnakumbuka hata wakati Musando alikufa, ladies and gentlemen, ilisemekana ya kwamba alipatikana kwa msitu mahali alikuwa amekufia, kulikuwa pia na kidosho, kulikuwa na slay queen, kulikuwa na mwanamke wa university mwenye na ambaye ati alikuwa na mtumbuiza, alafu baadaye wakauawa wakiwa na yeye, na saa hiyo kidole yake imeng'olewa. Unaona, kidole yake iling'olewangwa na ikaendwa nayo. So sasa hivi pia wanajaribu kusema ya kwamba Jirongo ati alikuwa na kidosho, lakini hawezi wakasema alikuwa na kidosho. Kwani unataka kuniambia hiyo gari ya Jirongo, mbona huyu msichana hajakuja hapa atuambie gari yake inakuwa namba plate gani na ya Jirongo yenye alikuwa nayo ilikuwa namba plate gani? Mbona huyu msichana amenyamaza? Mbona huyu msichana amenyamaza? Alafu pia vile vile tunashangaa pia kuona pia Huddah Monroe pia hata yeye wakati Jirongo alikufa alikuja akasema ya kwamba ati Jirongo sometime back wakati alikuwa na struggle na maisha alimtoanga block ingine ya kimataifa. Sasa tujuangi ni block gani hiyo yenye walitolewa ama ni lock gani hiyo walitolewa, sisi hatujui ladies and gentlemen, sisi hatujui. Sisi letu tu ni kukuja kuwaletea hapa umbea. Hii umbea tunaidigest na nyinyi. Hii ni umbea yenye na ambayo tunataka tu digest na nyinyi. Mimi kama Jackson, mimi mumbea, sitachoka kuleta habari kama hizi. So may the soul of Cyrus Jirongo, mutiriki wetu ladies and gentlemen, mwenye na ambaye inasemekana guys alitoka katika kaunti ya Vihiga akanunuanga shamba huko Lugari. Wazazi wake I think walienda wakanunua shamba huko Lugari, wamelelewa huko, wameishi huko miaka na miaka ladies and gentlemen, mpaka wazazi wake walipokufa wakazikwa huko Lugari. Sasa sisi wa Maragoli wenye tuliwachwa huku, majirani wetu Watiriki wenye tunapakana, tunauliza guys, justice itatoka wapi? Alafu Wetangula anakuja kutuambia kwamba hii mambo ya Jirongo kuzikwa na tochi muachane nayo kabisa. Serikali hata ilikuwa imeamua itatoa pesa ya kusimamia mazishi ya Jirongo, na kama serikali imeamua kufanya hivyo guys, muache mambo ya uchawi, mambo ya uchawi ya kurusha matochi ndani ya kaburi muache guys. Ni nini hii yenye Moses Wetangula anajua yenye sisi hatujui? George Khaniri anasema kabisa kabisa guys, ameweza kusema ya kwamba ni lazima wapate ukweli ni nini kilifanyikia mtoto wao, kwa sababu kifo cha Jirongo Cyrus sio kifo cha kawaida. Oh my God. Oh my God, ladies and gentlemen. So, ladies and gentlemen, thank you so much guys for listening. Let us meet on the next video. Lakini kabla tukutane kwa the next coming clip, tafadhali ningependa uweze kulike hii video, uweze kusubscribe pia vile vile, na usisahau kuacha comment yako. Unaona, ndio ili guys tuweze kuona kama maoni zetu zinafanana. Sijui kama mnanipata vizuri ladies and gentlemen. So thank you so much guys for listening to me. Let us meet on this video. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa.
Kwetu hapa Bunyala, mtu akikufa bila kujua amekufa namna gani, wakati wa kusika huwa tunasika na tochi. Watoto watoko hawakaribii, wamama hawakaribii, wazee ndio wanasika mtu ambapo aliuawa bila kujua nani alimuua. Tunasika na tochi za papu. Hiyo ni ambapo kesho yake hatutaki hiyo sisieno iturudie.
Sisieno ni kosi, ni kitu ile ya zamani ambapo inaweza sindisha watoto wakilala, wakitembea. Lazima tusike na tochi ndipo tuseme mambo ya Kinyala. Kama mtu alimuua bila sisi kujua nani alimuua, tukishika na tochi tunaweka dawa yetu ya zamani inaitwa njano. Hiyo njano itatafuta yule aliua, tunasema mara saba. Wenyewe wataanza kukufa, alafu kesho yake wenyewe watakuja kusema tuliua mtu wenyu bila kujua, na watalipa. Lazima walipe ng'ombe, walipe kondoo, na wenyewe wasipolipa wataendelea kukufa. Kuna vitu ambavyo tunaweza kuweka kwa kaburi. Kitu cha kwanza ni dawa inaitwa enjanwa. Hii enjanwa huwa inaita wale ambapo walipotea, wale ambapo waliua na wakapotea, lazima wenyewe watakuja. Na tukisika huyo mtu lazima aokwe, aokweshwe na dawa ya Kinyala, ndipo tuweke. Na hapo zamani kaburi ilikuwa inachimbwa usiku, na sanduku hakuna kusika kwa sanduku, huwa tunasikia kwa ngozi ya ng'ombe. Tunachinja ndume na tunaweka kwa ngozi, na ngozi ndio inasema ukweli.